Kama wote tunaelewa kwamba moja katika vile vipaumbele 8 vya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuboresha huduma za wananchi, na mojawapo ya huduma, eneo la huduma ni huduma ya afya. Katika magonjwa ambayo tunayajua na historia na yamesumbua muda mrefu Tanzania ni ugonjwa wa malaria. Na serikali inafanya juhudi mbalimbali kwa ajili ya kupambana na ugonjwa wa malaria. Moja ya juhudi hizo ni pamoja na kutoa chandarua. Kwa mfano, kwa mwaka huu sisi kwenye wilaya tumetoa vyandarua vya karibu shilingi milioni 400. Lakini pia tunafanya upimaji. Tumepima karibuni watu 160,000 tumewafanyia upimaji. Lakini kama mnavyoelewa kwamba wilaya yetu ya Kibaha ni wilaya ambayo inaongoza kwa viwanda. Na faida ya kipekee ambayo tumepata kuwa na kiwanda cha viwadudu ambacho kinatengeneza dawa ya kuua mbu. Watu wengi nyumbani wanatumia dawa ya kupuliza, lakini kila mbu mmoja unayemwona ameruka wanasema ameshataga karibuni mayai 100. Kwa hiyo nyumbani ukiona unamuua mbu mmoja anaruka, ujue kuna mbu mwingine, kuna mbu wengine 100 wanafanya nini? Wanakuja. Sasa tumepata dawa hii ya viwadudu ambayo sio ya kemikali. Hawa ni wadudu ambao wanakula mbu na mazalia yake. Kwa hiyo ukipuliza dawa hii unaangamiza mbu. Tuna dawa ambazo tumekuwa tukipuliza mara nyingi ni dawa ambayo unaipuliza lakini mayai ya mbu yanakuwepo. Kwa hiyo sisi tunataka kuondoa malaria kabisa katika wilaya yetu ya Kibaha. Tupo na zoezi la upulizaji dawa na ni zoezi endelevu mpaka ninapoongea nafikiri tumeshapuliza karibuni lita 3800. Na nikisema kilomita za mraba za mabwawa ambao tumeshapuliza mpaka sasa hivi tunafikia 124,000 ambao ni mabwawa 31. Sisi tuna mabwawa makubwa 45 ambayo kwa ujumla wake ni kilomita za mraba 180,000. Kwa hiyo 124,000 square mita za mraba tumezimaliza, bado square mita za mraba 60,000. Kwa hiyo tunaendelea na maeneo yote ambayo ni korofi, maeneo ambayo kama haya ukiangalia hii ni pond. Maeneo kama haya unaweza kuta yanazalisha karibuni 60% ya mbu ambao wanapatikana eneo hili la karibu. Kwa hiyo kwa kutumia mapato ya ndani nimpongeze sana mkurugenzi Shemelekwa na timu yake. Tunafahamu kwamba halmashauri yetu imefanya vizuri kwenye ukusanyaji wa mapato. Tunakaribia kufika bilioni 12, tukitoka miaka mitatu iliyopita tulikuwa tunazungumza kuwa na bilioni 5, bilioni 6. Na kwa mwaka huu tu tumeweza kuwa na ongezeko la 1.5 B. Kipaumbele chetu ni kwamba kile tunachokikusanya tunakirudisha kwa wananchi. Kwa hiyo tumeweka mkakati wa kupiga hii dawa wilaya nzima ili kuhakikisha kwamba tunaondoa kabisa ugonjwa wa malaria. Mwaka jana pia tulipiga na mwaka huu tunaendelea na kuonesha namna ambavyo dawa hii inafanya kazi. Maambukizi ya malaria kitaifa ni 8%, lakini sisi kwetu sasa hivi tumefika asilimia moja pointi
2
mbili, tulikuwa asilimia 1.7 mwaka jana.
0.7.
Kwa hiyo kwa upulizaji wa mwaka jana pia tumefanikiwa kupunguza karibuni 5 asilimia, tumepunguza hiyo 0, tulikuwa 0.7, sasa hivi tuko 0.2. Kwa hiyo kuna 5 tumezipunguza. Tunaamini Mungu akitupa uhai mpaka mwaka mmoja au miwili ijayo tutakuwa tunazungumza Kibaha na malaria maybe asilimia 0.1 au kabisa. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi wote ambao wamejitokeza hapa, lakini dawa hii pia inataka mabadiliko ya tabia. Kwa sababu hii dawa sio ya kupiga nyumba moja, tunapiga kama jamii. Kwa hiyo pia mkurugenzi, karibu wa halmashauri, kama ambavyo nimekwisha kueleza awali kwamba vipaumbele vya Mheshimiwa Rais ni huduma kwa wananchi, na moja magonjwa ambayo yanasumbua ni malaria, na malaria tunafahamu inakuwa shida sana kwa mama na mtoto, na tunafanya juhudi nyingi, tunapima kama nilivyosema, tumepima karibu watu 160,000, tunatoa vyandarua, tumetoa vyandarua vya karibuni milioni 400, lakini sasa hivi tunafanya upulizaji wa dawa ya viwadudu, na haya ni matokeo ya makusanyo ya mapato ya ndani ya halmashauri. Halmashauri yetu sasa hivi kwenye makusanyo ya ndani tunafanya vizuri sana kama nilivyosema awali. Tuna projection ya kukusanya bilioni 12, lakini kama kwa wanakibao wanafahamu miaka miwili iliyopita kwa tunazungumza bilioni 6. Kwa hiyo kama unafanya mathematics, na maana tuna karibuni ongezeko la 100%. Na mwaka huu wa fedha ambao unaisha tumepata karibuni ongezeko la 1.5 B, bilioni 1.5 zaidi. Na mpaka takwimu za recently sisi kwa nafikiri tunaongoza kimkoa, tuko 165% kwenye ukusanyaji. Lakini sisi dhima yetu ni kwamba tunachokikusanya tunakirudisha kuhudumia wananchi katika ile maeneo ya kimkakati.
Kupambana na malaria ni eneo la kimkakati. Ukipambana na malaria unapunguza gharama kubwa sana kwa halmashauri na kwa familia. Imagine hizi dawa ambazo tunapuliza leo na kata kadhaa tumetumia karibu milioni 14 tu. Lakini vyandarua tu ambao tumetoa ni zaidi ya milioni 400. Lakini hapo hujapiga gharama za nyumbani ambapo mgonjwa ameumwa, kumhudumia, kunywa dawa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi, sisi tuko mstari wa mbele kwenye kupuliza dawa hii, lakini tunataka na wao wenyewe wajifunze, waifahamu, waijue na waitokeze. Dawa hii haitaki upige wewe peke yako nyumbani kwako, haitoshi. Hii mnapiga kama nyumba 20, nyumba 30. Hata vyoo vyetu tunavyotumia pia utafiti unaonyesha pia mbu wanazaliana kwenye vyoo pia. Kwa hiyo tunahitaji pia unyunyizaji mkubwa. Sisi tumeweka nguvu, tunaamini kwa nguvu za serikali maybe 70% ya mbu na mazalia yake sisi tutaondoa. 30% tunataka wananchi na wenyewe pia washirikiane na sisi. Zoezi hili lina hatua mbili kubwa. Hatua ya kwanza ni kuchunguza kama bwawa lenyewe lina larvae ambao baadaye wanabadilika, wana graduate, wanakuwa mbu. Kwa hiyo shughuli ile imeshafanya eneo hili, tumesha identify mabwawa 4 na ni upigaji ambao unafanyika mara 4 kwa mwezi. Kwa hiyo hapa tuna mabwawa makubwa 4 kwenye kata hii na tutafanya upigaji mara 4 kwa mwezi kila bwawa. Kwa hiyo ina maana ni mara 4, ni kama mara 16 kwa kama utahesabu kwa kila bwawa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tumefurahi, ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeweza kuwa na viwanda sababu yeye ndo amerahisisha mazingira ya uwekezaji. Na tunapozungumza viwanda vya dawa za binadamu, sasa hivi tuna viwanda 5 vya dawa za binadamu. Kwa hiyo tunapata faida kwa sababu kiwanda hichi kipo karibu. Kwa hiyo hata namna sisi kupata hii dawa inakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo ningependa Watanzania wengi waifahamu dawa hii ili waweze kuitumia, kwa sababu tutoke kwenye utamaduni wa kumuua mbu leo na kesho, twende kwenye utamaduni wa kuondoa malaria kabisa iondoke. Labda nimkaribishe mkurugenzi na yeye kama ana mawili matatu.
Halmashauri ya Mji wa Kibaha, kama alivyozungumza mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Nixon Simon, tumejipanga kuhakikisha kuwa tunafikia wastani wa zero malaria, na hata ukiangalia wastani wetu sasa hivi wa maambukizi ya malaria ni asilimia 1.2, na wastani wa kitaifa ni almost asilimia 8.
1.2.
Kwa hiyo unaona ni kwa kiasi gani halmashauri ya Mji wa Kibaha ilivyopambana kwenye kupambana na changamoto ya malaria. Na kiukweli tunamshukuru sana mkuu wetu wa wilaya kwa sababu amekuwa ni champions kwenye zoezi hili, na kama unavyoona sasa tunaenda kwenye kata zetu zote. Na kipekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye mwenyewe mara kadhaa amekuwa akizungumza kuwa anachukizwa sana na vifo vya malaria. Kwa hiyo kazi yetu sisi kama watendaji wake ni kutafsiri kwa vitendo yale maono ya Mheshimiwa Rais, na ndio maana sasa tuko kwenye kuhakikisha kuwa kila eneo ambao kuna mazalia ya mbu kwenye mji wetu wa Kibaha, mabwawa pamoja na nyumba zilizo jirani, tunapulizia dawa hizi. Wito wangu ni kwa wananchi wa Kibaha waendelee kulipa mapato ya ndani na kodi tozo mbalimbali za serikali, maana zinatuwezesha sisi kuweza kupata hizo dawa ambazo sasa tunafanya bure kwa kupiga na kunyunyizia dawa kwenye mabwawa na nyumba za wananchi wetu. Zoezi linaendeshwa bure kwenye kata zote 14 na mitaa yote 73 halmashauri ya mji wa Kibaha.
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Catherine Frank Saguti, ni mganga mkuu wa halmashauri ya mji Kibaha. Nipende kuwatoa wasiwasi wakazi wote wa halmashauri ya mji Kibaha kwamba dawa hizi ni salama kabisa, hazina madhara yoyote. Kwa hiyo watoe ushirikiano kwa wataalamu wetu wa afya wanapofika majumbani kwao, lakini pia wanapopitia haya mabwawa ya kudumu watoe ushirikiano kabisa ili waweze kupata dawa hizi na kinga hii, tumalize malaria kabisa halmashauri ya mji Kibaha.
Kwa jina naitwa Hamza Majuto Fundiaya. Mi nafikiri kwamba nashukuru sana. Kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais kutupatia hii huduma kwa sababu ya mazalia wa mbu hizi dawa. Alafu pili tunashukuru kwamba kwanza kiwanda chetu ambacho ndo kinachozalisha hizi dawa na ofisi ya mkurugenzi, na tumelipokea kwa mikono miwili kusudio kwamba ili zoezi kwa kuangamiza hawa wadudu mbu. Kwa hiyo nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Bahati Nguzo, ni mjumbe wa serikali ya mtaa, mtaa wa Madafu. Tunapenda kumshukuru Dr. Samia, mkurugenzi na mkuu wa wilaya kwa zoezi hili. Pia tunashukuru maana homa zilikuwa kwa kasi, ila kwa kipindi hiki zimepungua 99%.
Jina langu ni Mbegu Kambi Legeza, diwani wa kata ya Visiga, lakini pia ni mwenyekiti wa huduma za jamii ndani ya halmashauri ya mji Kibaha. Zoezi letu ni zoezi zuri sana. Kama utakumbuka, rais aliyepita kabla ya Mama Samia alisisitiza sana viongozi wetu wa sekta wahakikishe wanatumia kiwanda chetu katika kuteketeza viashiria hivi vya malaria kwa maana ya mbu, lakini mama yetu alivyoingia, moja ya jukumu lake kubwa ni kuhakikisha analinda afya kwa jamii. Na kwa sasa hivi viongozi wetu sasa wamelishikilia kidedea. Tunamshukuru sana mkuu wa wilaya, lakini mkurugenzi pamoja na wananchi kulipokea hili zoezi kwa kiasi kikubwa sana.
Jina langu Tama Mohamed Mbwana. Nashukuru serikali inanijali, inanidhabiti. Nashukuru wamekuja kuniwekea dawa leo. Nashukuru alhamdulillah. Mama Samia ili zoezi namfahamisha ni zoezi zuri. Kwanza kwa sie tuliokuwa na hali kama hii, tumeshazeeka, hatuna uwezo wa kununua dawa wala kufanyaje. Kwa hivyo tunamshukuru Mama Samia kitendo alichokifanya. Tunashukuru.
Kwa majina kamili naitwa Hamisi Juma Kunambi, ni mtaalamu kutoka kiwanda cha Tanzania Biotech Product Limited ambacho kinamilikiwa na Shirika la Maendeleo ya Taifa NDC, nikiwa kama afisa ubora. Hii dawa yetu ni waondoe hofu wananchi wa Kibaha, kwa kweli dawa yetu sisi ni salama kwa sababu imetokana na kiumbe hai ambaye ni bakteria. Kwa hiyo na bakteria ambaye ni salama, hana madhara yoyote, ambaye mara kwanza ametoka kutoka kwenye udongo. So wanasayansi wakamuisolate wakamuingiza kiwandani, then baada hapo wakampurify, then tukamuingiza, tukamchukua tukakaa nao kiwandani, tukafanya process, then tukapata dawa ambayo mwisho wa siku tunairudisha kumwaga kwenye madimbwi kwa ajili ya kuangamiza mazalia ya mbu. Kwa hiyo niondoe hofu, dawa yetu ni salama kabisa.